Madija yule kashayavuta bangi, kashakaa na wahuni hivi tena awe mlokole. Ah, mimi siamini bwana. Ule uchawi uko ni chimbuko. Yule mama Hadija ukimtumia meseji kusoma kwake tabu. Sasa leo hii akasome Biblia.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Osam. Huyu jamaa kama nakumbuka ndiye aliyewahi kuwa king'asti mpenzi wa Mama Khadija. Kipindi kile Mama Khadija bado na mambo ya kichawi kabla hajaokoka. Tupo hapa kupiga naye story kidogo. Mambo vipi mwanangu?
Fresh.
Maisha yanaenda.
Ah, maisha yanasonga tu.
Busy sana na shule siku hizi nasikia.
Ah, ndo kama hivyo yani kila kitu inabidi sasa hivi nimsikilize mama. Kwa mama kaamua nisome, kashane. Si alinipeleka VETA nikafanya upumbavu ule, lakini sasa hivi sitaki kujirudie tena. Kwa mama kaamua nikaniambia, kwanza aliniambia nichague niende gereji au niendelee na VETA. Mimi nikaamua tu niendelee na VETA hivyo hivyo nijifunze, lakini ninachojifunza mimi najifunza ni wiring wa magari. Akaniambia niendelee huko VETA nikaze. Kweli kwa kuwa na mimi nina imani na ninakipenda hicho kitu, na imani nitafanikiwa. Kwa hiyo bora tu nikazane na VETA niachane na mambo mengine.
Na mambo naona kidogo yanaenda.
Sasa hivi mambo kidogo yanasonga, tupo fresh. Mama sasa hivi yani naenda naye sawa, ninachokitaka napata.
Okay, lakini mtaa wako sasa hizi umekuwa safi. Nasikia yule mama bwana ameokoka sasa hivi. Labda umeshazipata hizo taarifa.
Yaani sio kuzipata, hata mimi mwenyewe nishamshuhudia yule mama Hadija.
Ulimshuhudiaje? Yani ulimuona?
Ah, nimemwona mama Hadija anaenda kanisani. Mimi siku ya asubuhi naenda zangu shule, mama Hadija anaenda kanisani. Ah, nikamwangalia nikasema
Alikuwaje kwaje siku unapomwona, labda alikuwa na nini, amevaaje?
yaani kama kawaida yake kashasuka zile nywele zake. Mama Hadija kavaa skonkonko, sio ndo anaziita skonkonko, sio kawaida yake. Hapa mkononi kashika Biblia.
Biblia la maana.
Huku ana kipochi chake anaongoza, lakini anaongozana kuna mama fulani hapo wa kilokole. Anaongozana naye. Ah, sasa mimi namwangalia nikasema huyu mama Hadija kweli, huyu mama Hadija huyu ndo kafikia huku. Maana yule mama Hadija yule ana ukiachana na uchawi yule mama Hadija yule ni sio mtu mzuri. Yule mama Hadija yule kashafanya hadi mambo ya kipanyarodi panyarodi.
We.
Mama Hadija kashafanya mambo ya kipanyarodi. Mimi nakuja kupata story mama Hadija bwana kakaba hapo kati.
Alikuwa mwizi.
Mama Hadija yule kashayavuta bangi, kashakaa na wahuni masela kabisa. Mama Hadija kwake ashinda, anaenda huko, akipewa hela anaenda huko na kama kawaida wanatoa donei, wanapika, wanakula kitu wenyewe ndo wanakiita kitu, wanakula misumari.
Wewe hayo uliyapata wapi? Unaongea hivi kwa kuwa amekuacha au ni kwa nini unaongea?
Ah, mimi hajaniacha, nini naongea hivyo na maanisha. Maana si unajua wale washikaji wangu wengine wanatumia hivyo vitu. Kwa ile yote sasa tukakaa da yule ndo yani kipindi nipo naye kwenye mahusiano. Da huo Madija nampata bwana mshikaji wangu, tushaishi naye kwenye vipengele kibao. Alikuwa anakuja kule maskani tunakuvuta ndumu nini. Yaani utawala ule mama ni itikeli. Unajua hilo da nilivyokuwa napata stori zake nikaa na fly yani jinsi alivyo, afu na stori zake ninazopata. Ndo hivyo sasa, ndo tena sasa hivi tena awe mlokole. Ah, mimi siamini bwana.
Labda wewe unafikiri kwa nini hawezi kuwa mlokole Mama Khadija?
Sasa awe mlokole na ule uchawi atopeleka mama yake ule mwenyewe, kwa mujibu wa kauli zake ni ule uchawi uko ni chimbuko.
Okay.
Yaani ule sio wa kupandwa, labda sio matawi matawi, yaani ule mizizi toka babu zake. Yaani uchawi wenyewe, yaani ule uchawi aende kununua labda Kariakoo au Sumbawanga, yaani ule uchawi anao ndani. Ataweza akatoka akachukua ungo ule akaupindua akaugeuza ushakuwa uchawi.
Mama Khadija huyo.
Mama Hadija ni uchawi anao ndani.
Kipindi kile unakaa kwake, labda kuna vitu ulivyoona ni vikubwa sana kiasi kwamba kweli mtu hawezi kuachana na mambo ya kichawi akamrudia Mungu.
Mama Hadija nguo anaweka kwenye jeneza. Kwenye jeneza hilo kuna pande mbili. Huko aliniambia nisifungue. Siku hiyo siku ya kufungua nimeliona bomba la joka. Aya, ile joka tena atalipeleka wapi? Unalifuma yake joka ni kubwa.
Anatuchezea.
Aya, mule ndani mule unaambiwa ni yule mama yule. Subiri nisimzungumzie sana nikaonekana labda wale ndo kaachana naye ndo anamkanyagia. Lakini yule mama mimi kusema kaacha utakuja kuniambia mimi. Yule kuna kitu chake anachokitafuta. Kama amtafuti baba mchungaji, kuna mtu mbaya wake anamtafuta mkanisani, labda kuna kitu kamfanyia anataka kumloga. Na anapoelekea kwa mambo yake ya kanisani huko, kanisani sio sehemu ya kuchezea. Atakuja kuumbuka vibaya.
Lakini wewe ukimwona vipi anavyoonekana mtaani vile anaenda na Biblia yake nini, unamwonaje? Huoni kama kweli anaonekana kabisa ni mtu wa Mungu kweli?
Sasa mtangazaji, yule Mama Khadija ukimtumia meseji kusoma kwa kitabu. Sasa leo hii akasome Biblia.
Kweli bwana, nimewahi kusikia hicho kitu kwamba Mama Khadija elimu yake kidogo ni ya wasiwasi, ameishi sana na mambo ya mizimu mizimu babu zake, kwa hiyo hakusoma.
Yaani Mama Khadija utaweza ukamtumia meseji yani akaiangalia hivi lakini atakwambia huyu kama hapa sijamuelewa akasemaje huyu? Yaani anakuzuga lakini mimi sinaelewa hajui kusoma huyu mama.
We.
Yaani anajifanya piskali lakini kusoma hajui.
Au ndo maana hata kuna watu wengi naonaga wana style hiyo, ukiona WhatsApp yeye anachat kwa voice note tu, anaongea anaongea tu, haandiki. Wanakuwa hawajui kusoma.
Yaani ipo hivyo.
Leo ndo umenifumbua bana macho. Najiulizaga siku zote kwani Mama Khadija yupo hivi yupo hivi, kumbe hata elimu wasiwasi. Ndio maana napenda sana mambo ya kichawi basi kama ndio hivyo. Sasa ule Biblia na ubeba wa nini?
Ule Biblia ule naona bosheni tu.
Kujionyesha kwa watu.
Yaani ule naona bosheni, yaani kama wewe dereva ukabebe tiketi za nini?
Kweli.
Ndo kama yani ule Mama Khadija ni ule yani uchawi haachi. Yaani kusema eti kaokoka, mimi nilivyosikia unajua nilicheka. Nilicheka sana.
Unahisi kwenye uchawi labda anapata raha sana kiasi kwamba anaweza kaona tabu kwenye kuokoka?
Yaani ule unajua kitu fulani, unajua mazoea yana tabu. Japo tabia inabadilika mara moja lakini mazoea yana tabu. Sasa ule Mama Khadija uchawi toka anaanza ile te te mpaka saizi ataweza kweli akaacha? Yaani ule niseme mimi aachi kapumzika. Maana uchawi kama kamari. Mcheza kamari aachi ila anapumzika.
Okay. Kama nyeto. Lakini kwa unavyoona kama ikitokea ni kweli ameokoka, kuna faida fulani labda itakuwepo, labda kutakuwa kuna unafuu fulani mtaani.
Kama itakuwa kaokoka hivyo da, basi itakuwa jambo la neema. Ule uchawi Bwana atakuwa ameutwaa na Bwana ametoa. Jina lake lihimidiwe. Lakini kama atakuwa anaenda tu kule kuzugazuga, kwa kweli Mama Khadija atakuwa anamkosea Mungu. Tena kiasi kikubwa sana.
Lakini kwa wewe, kwa hisia zako, asilimia ngapi nampa kwamba hizi kweli kaokoka, alafu kuna asilimia ngapi unasema hapa ni uongo?
Kwenye asilimia zile 100 mimi nimempa 2.
98 zote.
98 zote ninazo mfukoni. Yani ule Mama Khadija ni Aokoke, sio kweli.
Inawezekana nafukuzia vijana vijana kule kanisani kwa sababu vijana wengi saizi mtaani mmeondoka.
Yote yanawezekana. Maana sio tena vijana wa kanisani wakishatenga zile suti zao zile, imekolea upango, imekolea pasi nini, basi na yeye Mama Khadija ndo anapenda vitu vile. Na usipoangalia yule kanisani akai mbele mbele, anakaa nyuma kuchunguza vijana. Yupi shalobalo, yupi alovaa vizuri.
Next time nikutana naye nitamuuliza Mama Khadija unakaaga sehemu gani kule kanisani?
Inabidi umuulize vizuri. Mama Khadija. Yaani Mama Khadija kwa kweli, yani mimi nimeishi naye na namjua kindaki kindaki, yani namjua ni ukoko hadi matandu ule Mama Khadija, yani kuokoka sio rahisi. Sio rahisi kabisa.
Mtu wa Mungu, Mungu anaweza kila kitu.
Mungu anaweza, lakini yeye hiyo mizimu itakubali?
Okay.
Unajua kurudisha tena mizimu kuna nini sijui uchawi sio kazi rahisi. Uache kazi ufanye kazi. Kuacha uchawi. Sasa ule utakuta uchawi umemzunguka ni kwenye nywele, unyayoni, kiunoni, kuanza kuutoa mmoja mmoja, atapata tabu sana.
Sasa Mama Khadija na uchawi mpaka kiunoni.
Mama Khadija ni hadi ngozi yake ile ni uchawi tupu.
Sawa, nimewahi kusikia kwa sababu nasikia na umri mkubwa kwenye miaka 80 lakini anaonekana kijana kwamba unaweza kumkadiria miaka 24, 25 hivi.
Sasa nashukuru kwa kunielewa. Yaani ule Mama Khadija ni sijui nimzungumzie vipi.
Lakini raha si raha vile vile, sio kwamba unaona kwamba hapa nikiwa naye kama nipo na bibi kwamba unapata raha ile ile ya msichana mdogo.
Yaani ule uchawi tu kwenye ngozi, lakini huko tena huko Kenya Abdalla Ngosha huko bibi bibi tu.
Bibi bibi tu ana mawenge.
Bibi bibi tu.
Na ulikuwa na faidi safi kabisa, uone kama kidogo inakuwa wewe unatembelea baiskeli upite pite pembeni ya barabara.
Tuachane nayo mambo kwanza.
Ulikuwa unapita katikati ya barabara pembeni.
Kwa sababu usafiri uliokuwa unatumia na wasiwasi kwamba kama natembea na baiskeli alafu najua hii barabara yanapitaga magari makubwa, lazima upite pite pembeni kidogo.
Mimi huko nilikuwa natumia Noah bwana. Noah haipiti kwenye barabara ya vumbi.
Kwa hiyo katikati fresh.
Ninapita kwa njia yenyewe.
Njia yenyewe kabisa. Safi kabisa.
Acha kutrendisha mambo bwana, tuachane na hivyo vitu.
Na mtu analia. Sasa watu wangu wanasikia Osam unaniumiza. Unaniumiza wapi?
Labda namuumiza kweli, unajua kuna mbanano, labda nimembana. Kuna kuumiza design nyingi, sio kila utachomuumiza, labda sio jua tena yule mama, labda unajua mimi tena usione mwembamba, labda mifupa yangu mizito. Labda hiyo sababu unaniumiza, sogea kidogo nipumue. Ndio hivyo.
Lakini kuna ile kabisa kweli amewahi kutamka bwana unaniumiza. Naumia.
Tuachane na hivyo vitu bwana.
Ila alikuwa analalamika.
Tuachane na hivyo vitu, tutaongea baadaye.
Okay bwana, labda unamshaurije kijana leo ambaye anatamani apate mama mzee, mama mtu mzima kama Mama Khadija, na kwa yale uliyopitia, experience uliyoipata, labda hata mpate mtu ambaye sio mchawi?
Yaani mimi ninachowashauri tu vijana wenzangu waachane na hayo mambo. Maana hawa watu wazima hawa na mambo kibao. Maana utaweza kumkuta mtu kakupenda ile labda ndio hivyo akuweke kinyasti. Wapo wengi, mwingine ana nia mbaya labda akakupenda tu. Lakini mwingine labda ana viuti vyake sugu anataka kukupa.
Anasikiaga uparanta kwa Mama Khadija pale kuna uparanta.
Sasa kama alikuwa na upalanta, mimi sabuni nilizokuwa naogea za deto, kwa ndo maana Mungu alikuwa ananusuru.
Lakini hakukuambukiza uparanta.
Hajawahi kuniambukiza.
Au anamuoneaga hana uparanta. Wewe ulikuwa uone anajikuna kona?
Kila mtu na macho yake, unajua ule mtu mzima afu ule mchawi. Lakini kuna mwingine labda ana majini yake kichwani ndio anaona kwa macho ya nne.
Okay.
Lakini mimi namuona yuko soft tu Mama Khadija.
Okay, tunapoelekea mwishoni, labda una maneno gani ya ziada unaweza kuyaongea hasa kuhusiana na ule mchaka mchaka uliopitia bwana, lile chaka lilokuwa umeingia?
Mimi kwanza nianze kwa vijana wenzangu, waachane na haya mambo ya kupenda penda watu wazima. Yaani watafute kwanza, cha umuhimu watafute pesa, hayo mambo ni yapo. Alafu chengine ni mimi sijui kama itakuja tena nini. Hiyo ni historia katika maisha yangu, nitakuja kuhadithia hadi wajukuu zangu.
Okay bwana, asante sana kwa muda wako.